Manake wanakula plastiki nyingi sana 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 sana. Consumption ya plastiki kwa wanyama imekuwa nyingi. Sijui naweza sema nini kuhusu hilo.
Hapo mimi naweza sema ni kweli, na ukiangalia ng'ombe wengi wenye wamekula plastiki hawana afya nzuri. Kama ushaichunguza hilo, hawana afya nzuri. Angalia kule mahali kwenye nyasi zimeadimika, nyasi zimeadimika, wale ng'ombe juu ya wewe sasa kutupatupa plastiki kila mahali, wale ng'ombe wanakula plastiki. Si ni kama wewe ukila hujashiba, wewe ukiona kitu chochote unatia ndani, si unaona? Sasa hao pia wana ile hey, njaa imekukaba nakula plastiki, si unaona? Sasa wanakosa ile kule kukua kwao kuna kwa hali ya tabu tabu, kukonda hiyo, alafu magonjwa hapa na hapa, si unaona? Si nimekwambia plastiki iko na kemikali, kemikali kali, so unaona mifugo kama hao hawakui vizuri.
Naam. Naam. Na pia unapokula nyama yake pia ujua pia unakula plastiki, si samaki peke yake.
Ai. Na hapo kwa nyama unataka niache kula nyama ama vipi? Maana umesisitiza.
Naam, naam, naam. Wanapokula plastiki, unapokula nyama yake jua pia unakula plastiki.
Unakula plastiki pale. Kama venye tumekwambia ukila samaki kule baharini mwenye amekula plastiki, umekula plastiki. Sasa pia kwa nyama ya ng'ombe ukila umekula plastiki.
Aya, tuendelee. Kuna mjadala huo unaendelea. Hizi meli tunapata zinapita baharini, na takwimu pia zinasema pia meli pia zinakuwa chanzo ya kuharibu mazingira baharini, na matumizi mabaya ya plastiki unapata wanarusha. Unajua pia kwenye meli pia kuna watu na wanatumia plastiki.
Ndio. Ndio.
Tunaweza ongelea aje kuhusu hili swala? Maanake pia meli zinachangia sana. Takwimu pia zimesema meli imechangia kwa uchafuzi wa mazingira baharini.